Najua pengine sio mara ya kwanza wewe kusikia kwa habari ya kuokoka au kuokolewa au wokovu. Pengine umewahi kusikia kwa namna mbalimbali kupitia maredio, kwenye gari, kwenye television au sehemu nyingine yote ile ambayo umezoea kusikia. Na pengine kuna watu fulani ambao umekuwa ukiwasikia mara kwa mara, wengine umekariri hata sauti zao, unajua tu fulani akianza ukisikia kwenye redio unajua huyu ni mtumishi fulani anaongea. Sasa na mimi sijaleta habari nyingine zaidi ya hizo habari za kuokoka ambazo umewahi kuzisikia. Na leo nitakusomea mstari mfupi tu ambao umewahi kusikia mara nyingi pia. Katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia yangu inaniambia, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sitatumia muda mrefu na naomba nianzie hapa hapa niliposoma. Kumkataa Yesu sio kukataa dini, kwa sababu Yesu Kristo sio dini. Na ndio maana unaweza ukawa kwenye dini na ukamkosa Yesu Kristo. Unaweza ukawa ni unaenda kanisani, ni muhudhuriaji mzuri wa makongamano, wa mikutano, mfungaji mzuri wa kwenye vipindi vya Kwaresma na wengine wengine na nini na nini, lakini bado ukamkosa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo sio dini. Sasa pia unaweza ukamkataa Yesu Kristo ukahisi umewakomoa wachungaji walioko mtaani kwako, ukahisi umewakomoa watumishi waliokuwa wakikuhubiria habari njema labda sokoni au sehemu nyingine. Lakini haya yote haya unayoyafanya tangu umewahi kusikia habari za kuokoka haumkomoi mtu yeyote isipokuwa wewe peke yako. Sasa ngoja nikueleze. Unapomkataa Yesu Kristo, cha kwanza unakuwa umeukataa upendo wa Mungu ambao aliuonyesha kwa ulimwengu au ameuonyesha kwako wewe mtu mwenye dhambi. Na hii tumesoma hapa kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe, akamtoa Yesu Kristo ili kila muamini asipotee. Kwa hiyo cha kwanza inakuwa umeukataa upendo wa Mungu, lakini jambo la pili inakuwa umeamua kupotea. Umeamua kupotea, umeamua kupata hasara ya nafsi yako. Biblia inasema itamfaidia mtu nini akiupata ulimwengu wote lakini akapata hasara ya nafsi yake? Hakuna hasara kama hamna uwekezaji. Kwa hiyo pale unapowekeza roho yako ndio inaamua upate faida au hasara. Pale unapowekeza moyo wako ndio inaamua upate faida au hasara. Kwa hiyo jambo la pili unalokuwa umelifanya pale unapomkataa Yesu Kristo ni umeamua kupotea. Na hakuna mtu anayepotea kama anakuwa ndani ya Yesu Kristo. Huyo mtu hayupo ambaye anapotea akiwa ndani ya Yesu Kristo. Hayupo. Hayupo. Kwa sababu Yesu Kristo ni njia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana hii sura ya 14 mstari wa 6, Yesu anasema mimi mwenyewe. Yesu Kristo akawaambia mimi ni njia. Ukiwa kwa Yesu Kristo upo kwenye njia, hauwezi ukapotea. Jambo lingine ni kwamba kwenye huu mstari tuliosoma, ukimkataa Yesu Kristo unakuwa umekataa uzima wa milele. Na sio tu uzima wa milele, unakuwa umekataa uzima, umechagua mauti. Sasa Yesu anasema pia kwenye hiyo Yohana 14 mstari wa 6, anasema pia mi njia, kweli na uzima. Uzima. Yesu ni uzima. Unapomkataa Yesu unakuwa umechagua mauti. Ndio nakueleza hivyo kwamba unapomkataa Yesu unakuwa umechagua mauti. Na mauti inakuja kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo kumkataa Yesu Kristo ni kukataa ondoleo la dhambi. Kumkataa Yesu Kristo ni kukataa afya njema. Kumkataa Yesu Kristo ni kukataa ulinzi. Kumkataa Yesu Kristo sio kukataa dini kama nilivyosema hapo mwanzo. Kumkataa Yesu Kristo ni kukataa siku ile ya mwisho, ni kukataa utakatifu. Mtu ambaye amemkataa Yesu Kristo anasema 100% ni kwamba amejihakikishia kukataa utakatifu, kwa sababu tatizo la dhambi ni kwamba haiwezi kaondoka ndani ya maisha ya mtu kama Yesu Kristo hajaingilia kati. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye pengine umenisikiliza, unaweza kuwa unajiuliza sasa, ninawezaje kukubali huu uzima? Ninawezaje kukubali upendo wa Mungu? Ni kwa kumpokea Yesu Kristo, ni kwa kukubali kutubu, kugeuka, kuacha yale mambo mabaya uliokuwa ukiyafanya. Kwa hiyo naomba wewe ambaye pengine unatamani sasa kumpokea Yesu Kristo, unatamani kuokoka, wewe aliyokuambia kuokoka haiwezekani, unatamani kuokoka sasa, useme pamoja nami sala hii, ukiri na kwa kinywa chako peke yako pamoja nami sala hii. Sema, Bwana Yesu, asante kwa upendo wako. Asante kwa kuwa bado pia unanipenda. Ninaomba Bwana Yesu ufute jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike upya katika kitabu cha uzima. Amen. Tayari umeshaokoka wewe ambaye walikuambia huwezi kuokoka au ulidhani ya kwamba hauwezi kuokolewa. Na sasa unaweza kuwa unajiuliza pia, labda niende kanisa gani ambalo nitapata mafundisho yatakayonifanya niendelee kukua kiimani.
Unaweza ukaniandikia kwenye comment hapo kama umeona kupitia YouTube au Facebook, ukaandika hapo kwenye comment ukaniuliza kwa habari ya kanisa, nami nitakuelekeza mahali ambapo unaweza ukafundishwa na kwa habari ya hii neema uliyoipokea siku ya leo. Mungu wa mbinguni akubariki sana na uwe na wakati mwema. Amen.